Maumivu yalikuwa sehemu gani?
Yaani kwenye kula nilikuwa siwezi kula.
Kwa huwezi kula.
Nilikuwa nikila chakula natapika.
Mm.
Tumboni yani chakula hakikai, yani hakikai, nikila nahisi niende chooni.
Mm.
Na nikila yani saa ingine natapika.
Na hiyo hali ilikuchukua kwa muda gani?
Yani hali imeanza kuchange, yani kuanza tangu mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 ndio ikawa hali inazidi kuwa mbaya.
Ikawa ikawa inazidi kuwa mbaya.
Mm.
Kwa hiyo hapa mpaka ninapokuja hapa kwako, yani mimi nishazunguka hospitali hivyo.
Na ni msaada gani wenzetu walikuwa wanakupa hospitali ambao walikuwa nao?
Aliniambia nitumie ARV. Sasa nikamwambia lakini kila nikianza kutumia ARV zile naziwaza. Mimi nikamwambia nina watoto wawili, nimebeba mimba miezi 9, nimewanyonyesha, lakini hawana maambukizi.
Mm. Mm. Na wamekuwa na umri gani sasa hivi?
Na ana miaka 6 na huyu mwingine ana miaka 4.
6, mwingine 4. Mm.
Na ukishajifungua si lazima uende hospitali ukananili watoe ile damu ya kwanza inapelekwa Muhimbili inapimwa, majibu yanarudi, hivyo wanaendelea kumpima.
Mm. Mm. Mm.
Kweli mpaka pale wamepima, lakini watoto wangu wote ni wazima.
Mm.
Na huyu niliyekuja naye hapa alikuwa ni mume wangu.
Na mume wako.
Lakini yeye hana.
Mm. Mm. Lakini yeye hana, na alikuwa anakupa ushirikiano upi? Yani ana mko naye pamoja kimwili na kiroho au?
Kimwili tuko naye pamoja kabisa.
Mm.
Na kiroho pia.
Mm. Okay.
Na wala sio kwamba tuna kwenye tendo la ndoa tunatumia sijui kondomu sijui nini wala.
Mm.
Alafu na changamoto nyingine, kipindi ambacho tumeanza sisi maisha,
Mm.
yeye kwa kila nikikutana naye kwenye tendo,
Mm.
ghafla sijui damu zinatoka wapi. Yaani siko kwenye siku lakini damu zinakuwa zinatokea. Lakini kwa situation ile yote ambayo tumepita nayo ndani ya miezi 6, ila yeye ni mzima tu.
Mm. Mm. Okay. Vile viupele ambavyo vilikuwa vinakutoka,
Vile naona, yani unaona nilikuwa nishaanza kuharibika sana sana sana, kuharibika ngozi mno mpaka huku hivi.
kuharibika ngozi. Mm.
Ila nilivyotumia hizi dawa zako, naona vile vitu vinaondoka.
Mm. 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 Na nguvu ya chakula sasa hivi unapata.
Naona ngozi, hata ile hamu ya chakula sasa, yani tuseme si ndio nimemaliza wiki, nina afadhali kabisa.
Mm. Mm. Unafadhali.
Yani kwa siri, yani
Mm. Ni kwa sababu ya mawazo au kwa sababu ya nini?
sijajua,
Mm.
sijui, sio kwa sababu ya mawazo.
Lakini kama mume hakupi stress, mnaishi tu kwa mapenzi na
Ila hapa katikati alivyorudi, maana hakuwepo, alikuwa amesafiri.
mm.
Ndio akaanza kuuliza sasa, yani aliokuta sasa mimi nimeharibika, alafu naumwa hivi, na wanavyoenda hospitali kule wanavyomwambia yani hii ni stage ya mwisho na nini. Kidogo nikaona kama anataka kubadilika hapo, yani akachange hivi kidogo motion.
Mm.
Hivi.
Baada ya kuona ile hali sasa imekuwa mbaya na maneno ya hospitali.
Ndio akaanza kuniuliza ni nini hichi kitu umekipata wapi? Ni nini? Yani ulipita wapi? Yani hivyo.
Mm. Lakini 90% ya watu tunaozungumza nao wanazungumza maneno ya wauguzi sio mazuri. Tatizo ni wagonjwa wanachangia au tatizo ni nini hasa? Yaani hakuna ile lugha nzuri kutoka kwa wauguzi na wagonjwa, yaani hakuna ile urafiki, hakuna kuongea vizuri.
Kwa wauguzi.
Yaani mtu ana lugha anazotumia zinakatisha tamaa. Ni kwa sababu ya nini hasa mtu ukikaa ukifikiria?
Kwa kweli sijajua.
Mm. Basi tunakwenda vizuri, tukutane tena wiki nyingine kwa uwezo wa Mungu, tutaona tutakufanya.
Tatizo linaendeleaje?
Ona, mimi napenda kumpa mtu aone mwenyewe.
Mm?